Venye Pacome anakufanya una enjoy kumtazama. Hebu angalia hicho alichokifanya hicho. Mara mwisho hiyo alifanyaga CR7. Alipiga fakafanya ile. Kwa hiyo ukimwangalia Pacome kama unamwangalia CR7 hivi. Mimi kitu kimoja ninachowaambia, tuache kuwalinganisha wachezaji wa Yanga na wachezaji wa hovyo. Tuache kuwalinganisha wachezaji wa Yanga na vitu vya ovyo. Kwa hiyo Yanga kafuzu hatua inayofuata, na Yanga akiwa serious, akiamua kucheza, hakuna klabu yoyote Tanzania yenye uwezo wa kubato naye. Akisema sasa mimi nacheza, sitaki masiala, hakuna timu yoyote yenye uwezo wa kubato na Young Africans. Unadili na Allan Okello, Pacome anaamua mechi. Ndio raha ya kuwa na wachezaji wakubwa kwenye timu yako. Unamkaba Okello, Pacome anaamua mechi. Haya. Haya, kesho tukaangalie mazonge mazonge. Mashujaa mkijikaza kidogo tu. Ni mashujaa.
Tana kiungo fundi amerejea uwanjani, kazi mmeiona?
Fundi wa boli, kazi tumeiona.
Kazi tumeiona bwana Mudathir bwana, unatisha baba. Kweli sasa hivi tunachotaka tu ushindi kila mechi.
Simu ziite.
Simu ziite.
Anko simu ziite.
Simu ziite mechi saba.
Naombeni mashabiki tukate tamaa, sisi ndio wachezaji wenu kwa sasa. Kapteni mpaka sasa hivi hatumuoni, mmemvunja moyo.
Basi.
Imeisha hiyo.
Haya, tunasubiri mtupangie na nani, tushamalizana na wazee wa Kwata. Yaani hatuna deni tena sisi huku Mbweni, tushamalizana. Tunasubiri atakaye tutaka sisi ni nani? Ya Young Africa. Tushaingia nusu finali hapo. Magoli 2-0. Hatuna tena story nyingine. Kuteleza si kuanguka. Sisi tuliteleza tukajifuta vumbi, wasi wale. Nusu finali. Kama mna maoni drop down there.
Huyu ndio Pacome Zouzoua ambaye baadhi ya watu wanamzungumza, wanasema kiwango chake kimeshuka. Leo alikuwa katika performance ya hali ya juu. Sasa sijajua mnaweza ukawajibu nini watu wanaozungumza hivyo. Tuachane na hayo sasa, tuje kwenye game yenyewe, Yanga dhidi ya JKT, no, JKT dhidi ya Young Africans. Moja ya mechi ambayo kuna muda ni kama vile Young Africans walikuwa wanalazimishwa kucheza katika tempo ambayo JKT wao walikuwa wanahitaji. Yaani JKT alikuwa anamtaka Yanga acheze vile ambavyo yeye JKT anataka. Inaweza kawa hujanielewa vizuri, naomba sasa nikuelezee kiufundi sana. Wakati ambapo mechi ilikuwa imeanza katikati kabla ya Young Africans kuja kupata goli, ni JKT nilikuwa nazingatia muundo wao wa kiulinzi wakati ambao Yanga wanajenga mashambulizi. Nilikuwa nawaona sana kwenye shape ya 5-3-2. Sasa kitu alichokuwa wanakifanya, kwanza wako compact kwa maana wameziba vizuri ile mianya ya kupiga mipira. Mbili, wako karibu na wachezaji wa Young Africans. Na tatu, sio ball watchers kwa maana ya wanaweka pressure kweli kwenye mpira, kitu ambacho kilipelekea uhuru wa kiuchezaji katika eneo la ushambuliaji la baadhi ya wachezaji wa Young Africans kutokuwepo kabisa. Prince Mpumelelo Dube mwangalie, imemlazimu kuwa ana receive mipira sana pembeni mwa uwanja, kwa maana awe anafanya sana runs, kwa hiyo ikawa inamlazimu aende pembeni mwa uwanja au aje katikati. Mwangalie Mudathiri Yahya basi, mwangalie Allan Okello, mwangalie Pacome, mwangalie Max Nzengeli. Ilikuwa ni ngumu sana kuwaona wanapokea mipira wakiwa huru katika eneo la ushambuliaji. Sasa mpaka kufikia pale ndiko ambako nimekuelezea kwamba ni kama Yanga sasa wakawa wameingia kwenye tempo ambayo JKT wao walikuwa wanaitaka. Yaani Yanga acheze vile ambavyo JKT anafanyaje, anahitaji. Sasa nini ambacho kwa kinahitajika Yanga kuweza kupata goli? Ni vitu vichache tu. Katika moments kama hii, katika muda kama huu ambao game imeshakuwa hivyo, maana yake unahitaji wachezaji ambao wanaweza wakalazimisha vizuri matukio, wanaweza wakatake risk, mnaweza mkapigana pasi za haraka, mnaweza mkaziona space na kuzioccupy vizuri, mnaweza mkafanya maamuzi ya haraka. Kwa nini nayazungumza haya? Kwa sababu ya ile pressure ambayo walikuwa wanaiweka JKT kwenye mpira. Sio watazamaji, ni watu ambao wanafika kweli kwenye mguu wa mchezaji. Sasa rejea goli la kwanza ambalo Young Africans waliweza kulipata, ambalo ni kujifunga kwa Wahabi nadhani, lakini ni pasi ambayo ilitoka kwa Shadrack Sakaboka ambaye alikuwa yuko pressurized na wachezaji wawili wa JKT. Hapo sasa ndio nazungumzia lazimisha matukio. Lakini njoo goli la pili ambalo analifunga Mudathiri Yahya, ambao alikuwa nao pasi alikuwa nayo Pacome Zouzoua, kampa Prince Mpumelelo Dube quick. Wakati huo Mudathiri tayari kasha occupy space, Pacome anapiga pasi haraka kwenda kwa Mudathiri, hakuna kujifikiria zaidi, litazame goli, piga shuti, kitajulikana huko mbele. Ndicho alichokifanya Mudathiri Yahya, maamuzi haraka. Kwa hiyo mpaka hapo ndiko ambako sasa utakuwa umenielewa namna gani ambavyo Yanga waliweza kuifungua game na kuweza kupata magoli mawili ambayo waliweza kuyafunga kupitia moja la kujifunga, lakini pia ambalo aliweza kujifunga Mudathiri Yahya. Utakuwa umenielewa vizuri. Njoo kwa JKT Tanzania. Of course, kama ambavyo nilikuelezea mapema kwamba kwa sasa hivi wanacheza mpira nao pia wa kufunguka. Build up yao ilikuwa ni nzuri, wachezaji watano katikati unakuta wawili, nyuma unakuta wachezaji watatu ambao walikuwa na stay katika line ya ulinzi ya mwisho ya Young Africans iliyokuwa na wachezaji wanne, lakini huko katika build up phase kuna muda walikuwa wanakumbana na ile pressure ya wachezaji wanne wa Young Africans ambao walikuwa wanaenda kwa pressurize, lakini hata walivyokuwa wakifanikiwa kufika kwenye zone ya Young Africans ambacho naona kwa kinawagharimu sana, ukiachana na quality ya wachezaji wa Yanga katika kuzuia attempts walizokuwa wanazitengeneza, lakini pia namna gani ambavyo walikuwa na haraka sana kwenye kufanya matukio. Mimi nimeangalia hivyo game first half, second half hakukuwa na mambo mengi, just kulinda kile ambacho ulichonacho na kushambulia wakati ambao unahitajika, lakini nimependa sana rest defense ambayo Yanga waliweza kuitengeneza kipindi cha pili, ambayo hata kama walikuwa wanaenda kucheza mpira wa set pieces kwa maana ya kona, lakini nyuma unakuta wachezaji wanne, juu yupo Duke Abuya, nyuma wapo wachezaji watatu kwa maana ya fullback ya Shadrack Isakaboka, Ibrahim Bacca pamoja na Yao Kouassi Attohoula. Aliyekuwa anapanda alikuwa ni mmoja tu ambaye alikuwa ni Frank Assinki. Lakini kwa JKT Tanzania of course walikuwa wanajaribu sana ku attempt Young Africans, ila quality yao katika kuzuia ndio ambayo iliweza kuwanyima pia goli second half. Lakini moja ya kitu ambacho nadhani kinapaswa kuendelea kufanyiwa kazi kwa Young Africans, kwanza ni matumizi sahihi ya mipira iliyokufa, hasa kona. Bado Yanga naona wana changamoto sana. Lakini mbili, uchezaji wao wa aerial balls zinapokuwa katika box lao ni moja ya kitu ambacho naona kinapaswa kuweza kufanyiwa kazi. Lakini tatu, kuna kujiuliza sana bado kwa wachezaji wa Yanga pindi wanapofanya mistakes. Ili nalo pia naendelea kuliona kutoka kwao. All in all, ilikuwa ni game nzuri na nimetazama katika muundo huo.